Haya, habari zenu ndugu zangu wapendwa. E bwana, naomba mnisikilize kwa makini sana nyinyi watu ambao kila siku mnanisumbua wenye M kwenye kiganja chenu. Nilishawaambia siku nyingi sana jamani, naomba mnitafute kama unamiliki M na una damu group O na mpaka leo hii bado haujafanikiwa. Nilishawaambia naomba mnitafute kwa sababu nyinyi ni watu muhimu, lakini pia ni watu hatari, lakini pia ni watu ambao mnaandamwa kupita maelezo. Namba moja, kwanza mnaandamwa na watu wenu sana wa karibu, yaani inamaanisha rafiki zako waliokuzunguka, ndugu zako waliokuzunguka ni watu ambao wanawaandama, na si kwamba wanawaandama ni watu ambao hamuwasaidii, ni watu ambao mnawasaidia sana, lakini wao hawapendi kuwasaidia. Mnapomaliza kuwasaidia tu kitupa kisogo, basi mmekuwa ni watu wenye kusimangwa, watu wenye kusemwa. Kwa sababu mtu yoyote anayemiliki M lazima asilimia kubwa damu zenu zinakuwa damu group O. Unajua sifa ya watu wa damu wenye group O, sifa yao kubwa watu wa damu wenye group O, kwanza wanaongoza kwa kujaza vidonge yani ndani, kwa sababu wao mara nyingi sio watu wa kuumwaumwa. Kwa hiyo yeye akiumwa tu kidogo basi anakuwa ni muoga sana, yani wa kuumwa, anakimbilia sana kwenye pharmacy ama hospitali ama wakati mwingine huchukua dawa, kumbe yeye hahitaji kwa kitu. Mtu mwenye damu group O akiumwa, kama anaweza kustamili ndani ya siku ya kwanza ya pili, ule ugonjwa huwa unapotea wenyewe. Na sio tu ugonjwa, hata akijikata kwenye mkono wake akiwa na kidonda, basi akiweza kuvumilia tu akakiosha kile kidonda bila ya kuweka kitu cha aina yoyote, basi kidonda chake unakuta kama kuna mtu amechukua uzi na kuweza kushona ile sehemu, kumbe ni mwili wake una kinga kubwa sana. Na ndio maana huwezi ukawakuta watu wenye damu group O wenye M ukawakuta wako mahospitalini wanaongezewa drip za maji ama damu. Hizo sio shida zenu. Nyinyi bado ni watu muhimu sana. Ndio maana nimesema nikianza kuwazungumzia nyinyi sitoweza kuwamaliza, lakini pia mnaandamwa na uadui. Lakini watu nyinyi pia jamani, huwa nawaambieni sana, jihadharini, pendeni sana kutumia vyakula muda wa asubuhi. Yaani fungueni kinywa, kwa sababu magonjwa yenu makubwa sana nyinyi hasa ambayo yanawasumbueni ni vidonda vya tumbo, kujaa gesi, kubeua muda wote, kujamba nini, hivyo kwenu ni vitu vya kawaida. Lakini pia nikija kwenye upande wa M sasa, kwenye upande wenu wa M, nyinyi ni watu ambao mahusiano yenu yanakuaga na misukosuko, mahusiano yenu yanakuwa hayadumu. Alafu pia mnakuwa si watu wenye kupendwa kama nilivyowaambia hapo mwanzo. Mfano, unaweza ukachukiwa hata na mzazi wako wa karibu. Unaweza kuchukiwa na mzazi wako, yani mzazi ambaye amekuzaa, yani anaweza akakuchukia, yani mkiwa watoto watano sita na wale wengine wakawa hawana kitu, lakini wewe ukawa unawasaidia wale wote na nini, lakini mzazi bado akawa hakupendi japo unamsaidia. Pia pesa zenu huwa hazikai kwenye mifuko yenu, kwa sababu kila kitu mnachokianzisha huwa mwisho wake hamjui kimeishia wapi. Lakini mnapoanzisha biashara huwa inakuja juu, lakini baada ya muda unakuta inapotea ghafla. Kwa hiyo ni watu ambao wa namna hiyo. Mna bahati pia hata ukienda kufungua biashara kwa mtu, yani mtu amefungua biashara yake, wewe ukaenda ukamuungisha tu, basi unakuta yule mtu atamaliza biashara yake. Jamani, mna mambo mengi sana. Mna mambo mengi mno mno, yani nashindwa hata niwazungumzie vipi. Lakini sasa ndugu zangu, kama mnahitaji mafanikio kutokana na mikosi mliokuwa nayo, kwa sababu asilimia kubwa wewe mwenye M damu group O, nikikuuliza katika watu uliowasaidia, nani aliwahi kukununulia soda? Nani aliwahi kukupigia simu akakwambia leo nataka nikutoe auti? Mara nyingi sana nyinyi ndio mnakuwa mnaumiza kichwa, mnataka watu muwatoe auti, lakini wao watu hawana time na nyinyi. Alafu pia ndugu zangu, msipendelee sana kukopa, kwa sababu mkikopa, mkikopesha hela zenu huwa hazirudi. Ukimkopesha mtu wewe kwanza hautolipwa madeni yako, utagombana, utaharibiana na urafiki. Na wewe ukikopa, hata kama ulikuwa una uwezo, una biashara zako, ukienda kukopa pesa, basi lazima biashara zako zitayumba, zitafilisika na utagombana na huyo mtu ambaye aliyekukopesha. Kwa hiyo nyinyi ni watu ambao mna vitu ambavyo mnahitaji ukarimu zaidi ili tuweze kuwasaidia ndugu zangu, ili muweze kufika malengo yenu. Ziko mbinu, ziko taratibu, mkizifahamu nadhani zitaweza kuwasaidia. Alafu kingine, punguzeni sana hasira. Mna hasira sana, eh? Yaani wewe kitu kidogo tu unakuta hop, hop, ishakuwa kubwa, yani una panic. Kwa hiyo punguzeni pia hasira katika mfumo huu wa 2025 au 25, 25 S. Hauhitaji hasira jamani. E bwana, mimi nina mambo mengi sana ila sipendagi sana kurekodi video nyingi, lakini nitaweka siku moja, nitajitahidi, tutaniambia fungua group. E bwana, wale watu wa Kenya naomba mje mnione. Naomba mje mnione Kenya, sawa eh? Kuanzia tarehe 3 nitakuwa niko zangu Kenya mwezi wa 3. Sawa? Kwa hiyo naomba mje mnione wale watu wa Kenya jamani, naomba mje mnione. Jamani, Marekani mwezi wa 4, mwezi wa 4 nakuja, panapo majaliwa mniombee dua tu inshallah, mambo yawe safa. Kwa hiyo jamani, dawa zinakuja za kutosha. Namba zangu za simu kwa wale watu ambao wanahitaji ushauri, wanahitaji mawasiliano zaidi ni 0755 63 12 91. Kama hujaifollow account hii, naomba uifollow pia. Hii ni account yangu mpya. Mimi nina account kidogo mbili tatu, lakini pia na hii naomba uifollow kwa sababu sasa hivi madini mengi pia yatakuwa yanatupiwa hapa. Nite profesa, maana hata kwenye udokta nishapitiliza. Sina la ziada. Bye bye. Tabata Mawenzi ndio makao makuu, sio kwingine.